Clatous Magoli ni kiongozi wangu na mheshimu na respect kila anachokifanya, lakini kuna muda na yeye kiongozi wangu anatumia mihemko. Polisi jukumu lake ni kulinda raia na mali zake, sio kwenda kuweka gari lake pale mbele na kuzuia. Vipi dereva wa Simba Sports naye angejizima data kaamua kulibutua lile gari, nini kingetokea? Itoe. Lakini sisi tumeshawaambia ushamba wote unaofanyika TFF, bodi ya ligi, tunaambia Simba Sports tupo tayari kutoka kucheza, na wakiendelea ushamba huu unaoendelea kwenye ligi yetu, Simba Sports ipo siku tutaamua kugomea mechi zote. Asante.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kabisa.
Jana waliwafuata Bunju bana mara baada ya kutokutokea bana.
Uwezo huo hawana. Uwezo huo hawana na nguvu hiyo hawana. Itakiwa waache kipigwe, ila naona wameanza janja janja baada tarehe 7 walianza janja janja wao.
Ni au wao.
Kwa sababu wao wameanza, sisi tumemaliza. Ukimwaga ugali tunamwaga mboga, ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Ubaya ubwela unafanya kazi.
Ila taarifa haikutoka kama mtautumia ule uwanja kwa ajili ya mazoezi ya mwisho. Hata leo taarifa iliyotoka, taarifa kwa umma kwa Young Africans kwenye kikao cha mwisho, Simba Sport Club wako akupeleka pendekezo yote kutumia ule uwanja kwenye maandalizi ya mwisho.
Huo ni ujanja ujanja unaendelea kwenye ligi yetu. Taratibu zinaeleweka. Siku moja kabla ya mechi lazima mgeni akafanye mazoezi yake ya mwisho, muda husika kwenye uwanja husika. Sasa wanavodai tuwape taarifa, huo ni ujanja ujanja unaoendelea ndani ya ligi yetu. Taratibu na sheria, kanuni zinajieleza. Siku moja kabla, muda husika, lazima timu mgeni akafanye mazoezi yake ya mwisho kuelekea mechi.
Ila watu wakawa wanajiuliza sana, Simba Sport Club kwa ubora barani Afrika, mazoezi ya dakika 30 yanamfanya asicheze mechi kubwa kama ile.
Ndio maana tumeamua kikubwa. Kwa sababu hivyo ni vipengele ambavyo vimewekwa, lazima tusimamie sheria na misingi. Simba Sports sasa hivi hatuendeshi kwa mihemko wala kwa matakwa ya watu. Simba Sports inaendesha kikubwa na ndio maana tumefanya maamuzi ya kikubwa.
Watu wakawa wanaikumbuka ile mechi ya Pamba, Simba Sport Club walipigwa Pamba kule, ila akacheza mchezo na akaweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ila huu mchezo dhidi ya Young Africans Simba hajafanyia chochote kile, ni kutoka kufanya mazoezi tu na haja akaukataa mchezo.
Watu wanashindwa kuelewa. Pamba mimi ni mmoja wapo, nilikuwepo Mwanza. Pamba na Yanga ilikuwa tofauti. Mechi ya Pamba tumeingia uwanjani, muda tumeanza warm up, muda mfupi tu wa mazoezi, mkuu wa mkoa akavamia mazoezi yetu. Tukaamua kuahirisha mazoezi na kutoka. Mechi ya Yanga hawajataka tukajifue hata kidogo. Haiwezekani wachezaji wanaletwa futari kwenye gari. Huo sio ungwana.
Kwani wiki moja haitoshi? Bodi ya ligi walitoa wiki moja.
Ingelikuwa basi ni hivyo, hata hiyo siku moja kabla ya mechi isingekuwepo kwenda kufanya mazoezi kuelekea mechi ya mwisho. Kwa kuwa taratibu na kanuni zinasema, ndio maana tumefanya hivyo. Kama Yanga aliweza kuahirisha mechi baada ya mechi kusogezwa lisali moja mbele, inakuwaje Simba tumenyimwa haki yetu ya kufanya mazoezi tukacheze mechi? Haiwezekani.
Ila Simba ule si uwanja wenu?
Sio uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa ule.
Ndio mnasema mtu atoki pale, mmeshauzoea kila kona mnaujua ule.
Kimataifa. Kimataifa Benjamin Mkapa ni yetu, na ndio maana hujawahi kuona Simba Sports tukafanya ushamba wa kumnyima mtu haki yake ya kufanya mazoezi yake ya mwisho. Kama umeangalia Mzizima Dabi, Azam tuliwaruhusu. Hata hawa nyuma mwiko, mechi ambao wao walishinda goli moja, tuliwaruhusu wakafanya mazoezi. Inakuwaje wao ikifika muda wao wanataka kufanya wanavyojua wao?
Upande wa pili wanasema kuwa bodi wote wale wajiuzuru, manake mpira kama unawaparia hivi wanatupeleka chaka.
Cha kwanza mimi niona wameposti msimamo, wanaongoza goli pointi 7. Sawa. Sasa wanasemaje bodi ijiuzuru wakati bodi imeshapata alama 3? Wao wamesema bodi ijiuzuru. Bodi haiwezi kujiuzuru kwa sababu wameshatuambia wao wanaongoza alama 7. Tunajua bodi imeshapata alama 7. Sasa wanawezaje kuambia bodi ijiuzuru? Hawa wana mihemko na wanapenda kuposti vitu ambavyo wanakaa nao. Ndio maana wanafungiwa fungiwa kila muda. Sisi tuwaambie tu, ubaya ubwela unafanya kazi. Bodi hawawezi kujiuzuru. Wao wamemwaga mboga, sisi tumemwaga ugali. Wangetaka kipigwe wangeacha. Wanaogopa wazee. Kwani wale wazee walikuwa wa Simba, walikuwa wa Yanga?
Wazee wa wapi hao?
Wanakuambia kulikuwa na BM ipo nyuma, lakini hiyo BM mimi sijaiona kwamba kulikuwa na mbuzi. Sasa sijui mbuzi anacheza mpira, mimi na watu hawezi kujua.
Hao walikuwa wameenda kula kupunguza punguza nyasi.
Young Africa nyuma mwiko wanaamini uchawi kuliko mpira, ndio maana wakienda Afrika mpaka wabahatishe ndio wanaanza kutoboa. Lakini wakisema mpira ucheze fair, Young Africa hawezi kwenda sehemu yoyote zaidi ya hapa pa ligi yetu ndani, azamini ajipigie, azamini ajipigie, akuotee apige. Lakini Young Africa wana mambo ya kishamba ya kishamba sana, mambo ambayo tunataka kuyaona kwenye mpira wetu ndio mambo wanayozidi kuyaleta.
Wanasema hawachezi tena mechi.
Wasicheze.
Wasipocheza wao watajua wao. Mimi ninachohesabu mechi itapangwa tarehe, tutakipiga, waje wasije, bodi ya ligi TFF wao wataamua wafanyeje, lakini Simba Sports hawezi kunyang'anywa pointi 3 mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe.
Kumbe Simba Sport Club ili swala mliongea, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitoka kwa Young Africans, mliongea kuwa hamtotumia uwanja ule na mkutoa mapendekezo yote kama mtatumia uwanja. Ikawaje tu ghafla watu wakaona Simba Sport Club wao wamevamia na magari kadhaa nyuma hivi? Mlikuwa mnajua hili ambalo linaendelea?
Taratibu na kanuni zinaeleza, siku moja kabla ya mechi lazima mgeni aje acheze mazoezi yake ya mwisho. Hatukuwa na haja ya kutoa taarifa ya kuwa taratibu zinajieleza. Simba Sports Benjamin Mkapa pale ni nyumbani, muda wote tunaenda kufanya mazoezi. Tungeenda saa 3 au saa 4, Simba Sports tungekuwa wakorofi. Simba Sports tumefika uwanjani saa 1. Saa 1 kasoro tupo Benjamin Mkapa, tunahitaji kufanya mazoezi yetu ya mwisho ili tuweze kujiandaa vilivyo na mechi ya kesho yake. Lakini kwa kuwa wana mambo ya kishamba wakaamua kutumia mpaka polisi. Ni mambo ya kishamba kishamba yanaendelea kwenye mpira wetu.
Wale si walikuwa kazini wale?
Askari anahusika vipi na mambo ya mpira? Yale mambo ya mpira yanahusiana na watu wa mpira. Askari kazi yake ni kulinda raia na mali zake. Unajua hii nchi ina mambo ya kishamba. Mwisho wa siku unaongea kwenye media inaonekana unatukana, unaanza kutafutwa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa mihemko na matakwa ya watu.
Kuna mihemko ipo.
Kuna mihemko ipo. Polisi jukumu lake ni kulinda raia na mali zake, sio kwenda kuweka gari lake pale mbele na kuzuia. Vipi dereva wa Simba Sports naye angejizima data kaamua kulibutua lile gari, nini kingetokea?
Ila mliambiwa mshuke mwende tu wachezaji wakafanya mazoezi.
Tushuke? Haijawahi kutokea, haitakuja kutokea. Simba Sports tuchushie wachezaji getini waanze kutembea kwa mguu. Simba Sports tuna basi, inatakiwa basi liingie mpaka uwanjani, lishushe wachezaji wafanye mazoezi, wakimaliza wapande kwenye basi waondoke. Wao wangekuwa waungwana. Kama kweli kulikuwa na viashiria tofauti, Benjamin Mkapa ina kamera kila kona, wangeruhusu Simba Sports ingepigwa faini. Lakini kwa kuwa wao hawaliona kwamba bora wazuie tusifanye mazoezi, hatuwezi kuendelea kufanywa mambo ya kishamba tukakubali. Huu ndio ubaya ubora unafanya kazi. Na kama watapewa alama 3 tutakuwa kama Al Hilal, tunatafuta ligi yetu.
Na kama mara ya pili hichi kilio nakisikia kwa Simba Sport Club.
Kaka, kama wataendelea kufanya ushamba wanaofanya, tunatafuta ligi yetu, alafu tuone kama ligi yao itakuwa na mvuto. Simba Sports ndio tumeifanya ligi yetu iwe na timu 4. Japo watu wanajizima data na waandishi wa habari mnashindwa kuambia watu ukweli. Simba Sports ndio tumefanya ligi yetu inapeleka timu 4, kilabu bingwa na kombe la shirikisho. Lakini watu hawalioni hilo. Watu wanachokiangalia, nyuma mwiko wamevuna alama nyingi kwa muda mfupi, wamesahau kwamba Simba Sports ndio tumeipaisha ligi yetu. Kwa hiyo tuwaambie tu, kama wanataka ligi yetu iporomoke na kama wanataka baadhi ya timu zetu zifungiwe, waendelee kuleta ushamba. Simba Sports tuna uwezo wa kwenda CAF na tukatoa malalamiko yetu yakasikilizwa na kafanywa kazi.
Kuna hili swala paka CAF.
Si ushamba? Ushamba kama unaendelea na sisi tupeleze na ushamba. Tunachokutaka tukione nditi ipigwe kwa haki, amani na utaratibu wa football, sio ujanja ujanja. Tunahitaji mtu apate ushindi wa nguvu, jasho na damu. Ndio maana kocha wao alisema haoni ushindani kwa sababu wanajua viongozi nguvu wanaoitumia hawapati ushindani wa aina yote. Ndio maana Simba Sports tunapata ushindani, tunapata matokeo ya dasho na damu.
Pengine hapo hapo Magoli alichokiandika na nyie na Simba Sport Club mnatilia mkazo hapo hapo.
Clatous Magoli ni kiongozi wangu na mheshimu na respect kila anachokifanya, lakini kuna muda na yeye kiongozi wangu anatumia mihemko, anakosea.
Anakosea.
Mimi ni mwana Simba na appreciate kiongozi wangu, kuna muda na yeye anatumia mihemko. Unavyoandika taarifa kama ile pale, jua kila mtu anafuatilia mtandao wa kijamii kupitia kurasa zenu nyewe viongozi. Unavyoandika vile, alafu tuna mechi ya shirikisho Azam Federation ambao sasa hivi ndio CRDB, unakuwa unakosea kwa sababu maana kwamba Simba ameshaanza kufanya promo ya viingilio vya ile mechi. Watu usikate tiketi kwamba Simba atagomea na hiyo mechi kwa sababu watu tumekula hasara mechi iliyopita. Kwa hiyo viongozi, ukishajua kwamba upo ngazi za juu za Simba Sports, haitakiwi kutumia mhemko, inatakiwa utumie weledi wako ili tuendelee kuwa kitu kimoja Simba Sports.
Kwa hiyo hata wewe sasa hivi unaogopa kukata tiketi mechi ya kesho dhidi ya TMA?
Ya, mpaka sasa hivi sijakata tiketi kwa sababu hii ni mara ya pili nakula hasara. Mechi Yanga aliyokimbia baada ya muda kusogezwa nilikula hasara. Mechi hii mechi hatujakimbia kanuni.
Ndio kimbia nyie.
Simba Sports hatujakimbia. Kama tungefikisha timu Benjamin Mkapa halafu tukaondoka kama walivyoondoka wao, tungekimbia. Ila wao walifikisha timu Benjamin Mkapa, Tunaingia sisi wakakimbia, wale ndo walikimbia mechi. Sisi hatujaleta timu kabisa. Kwa kama wao walisema kanuni ndio iliyofanya, kwa nini muda ulibadilishwa? Kanuni hiyo ndio imefanya Simba Sports asipeleke timu Benjamin Mkapa.
Ila Simba Sport Club kama hii mechi mlikuwa muitaki, mara baada tu kutoka pale na kambi mkuvunja, wachezaji wote wakaenda nyumbani.
Sasa kaka, tumeshatoka pale, umetufanya ubaya ubwela, sisi ndio ubaya ubwela wenyewe tunamalizia. Oya Chasambi kacheze na watoto nyumbani. Au hali nani? Chasambi waambie wachezaji wenzio tutakutana Jumatatu.
Kila mtu aondoke.
Kila mmoja aondoke. Kwa hiyo kama ulivyomsikia Rucho, Captain Rucho anakwambia hawajaathirika na chochote, hawana hofu na chochote. Simba Sports tupo imara. Tuliamua kufanya vile kuwazilisha kwa kwamba kama nyewe mliamua, sisi tumeamua na wachezaji na waruhusu kama walivyofanya wao tu. Baada ya kuja pale mechi ishaahirishwa, wakaja pale wachezaji na gari zao wakaondoka kama taratibu zao zile zile. Uchawi wao ndo wanaamini uchawi.
Watu wanaamini
Mechi haipo, lakini gari imepita geti tofauti. Kwa wao wanaamini uchawi kuliko uwezo wao. Tuwaambie tu, nyuma mwiko, hata iweje msimu huu awamu ya pili huchomoki.
hawachezi sasa, hiyo
Hawachezi. Basi kama wachezi wao ni kina Zuchu wanasusa. Zuchu ndo kala naulia mwanaume akasema siji. Kwa na wao kina Zuchu.
sio nyie.
Sisi sio Zuchu. Wao kina Zuchu ndio maana wanasema siji.
Waliwafuata Bunju jana.
Wangeweza kuja kingepigwa pale pale Bunju.
Waliwafuata.
Hawajaja na wachezaji. Hawajaja na wachezaji.
Gari liko na wachezaji full
Na lile gari alikuwa na wachezaji. Wachezaji siku ile ile ya juzi walitoka uwanjani wakaenda majumbani kwao.
kambi.
Yes, kambi ilivunjika. Kwa hiyo wao tuwaambie tu, muda huu Simba Sports, bodi ya ligi wakituletea ushamba, TFF wakituletea ushamba, tunahama ligi. Yaani muda huu Simba Sports tunaongea, hatuongei masiala. Kama wao wameamua, si wao si wanabeba beba, halafu mwisho wa siku wanasema sijui wao hatuchezi tena, toe. Lakini sisi tumeshawaambia ushamba wote unaofanyika TFF, bodi ya ligi, tunaambia Simba Sports tupo tayari kutoka kucheza. Na wakiendelea ushamba huu unaoendelea kwenye ligi yetu, Simba Sports ipo siku tutaamua kugomea mechi zote.
Hamchezi ligi kabisa.
Hatuchezi ligi kabisa, alafu tutakuwa tunashiriki mashindano ya kimataifa. Na uwezo huo tunao, nguvu hiyo tunao, uweredi huo tunao. Kwa sababu kwenye bodi ya ligi kuna ushamba unaendelea. Yaani kuna mechi viashiria vya upangaji wa matokeo, lakini watu hawaongelei.
Upangaji wa matokeo
Upangaji wa matokeo dhahiri shairi kabisa. Kwenye ligi yetu kuna upangaji wa matokeo. Alafu ligi daraja la kwanza huko watu wakipanga matokeo yani wanaumizwa vibaya vibaya. Sasa kama ligi daraja la kwanza mnaona tunapanga matokeo, mnafanyia kazi. Kwenye ligi yetu mnashindwa nini? Mimi ningeomba siku moja hata kama Simba Sports akipangwa matokeo ashushwe daraja.
kabisa.
Ashushwe daraja, kwa sababu tunahitaji kuwa na ligi ambayo ipo bora. Yanga anacheza, unaona kabisa timu anazocheza nazo, yani viashiria vya kupanga matokeo
Sio bora wa Young Africans ule.
sio bora. Young Africans. Young Africans anacheza na Mashujaa Dar es Salaam, unaiona Mashujaa inacheza football 2-2 2-3. Young Africans anaweza kucheza na Mashujaa Kigoma, uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja ambao ni mgumu. Unaona wachezaji wa Mashujaa anapigwa chenga anacheka.
Kubali
Yanga anacheza na Singida Big Star, wanapangwa wachezaji kikosi cha kwanza wanacheza wachezaji 6 mpaka 7. Sawa? Unaona kabisa ni mambo yanayoendelea kwenye ligi yetu, mambo ya kishamba. Mimi sipo upande wote, hata Simba Sports kama anapanga matokeo aadhibiwe.
zile penati.
Sawa? Kwa hiyo hatuwezi kuwa na ligi ambayo inawafavor watu wawili wakubwa hali ya kuwa kuna timu zinaumia huku chini. Watu wanatumia nguvu kubwa sana kuwekeza mpira. Ukitaka kujua mpira watu wanatumia nguvu kubwa, angalia sisi ambao huwa tunasafiri na timu. Sisi tu tunaumia kiasi kile. Vipi anaweka pesa zake kusajili wachezaji? Kwa hiyo mambo yanayoendelea, mimi najua hili bodi la ligi na TFF kwa ujumla wanalijua, lakini kwa kuwa timu kubwa hizi wanasema kuna viongozi wakubwa wa serikali wananyamaza. Hatuwezi kuwa na ligi ambayo inaendeshwa kwa mambo ya kishamba. Mtu akiongea ukweli anaonekana vibaya. Kuna taarifa inasemekana Dr. Mo anafungiwa. Japo yule jamaa kuna muda na anatumia miemko kuongea, lakini kuna muda anaongea fact, kwa sababu ligi yetu imekuwa na mambo ya kishamba. Waamuzi wamekuwa waamuzi wa kubeti. Kuna penalti zimekuwa zikitolewa kwenye ligi yetu. Ukiangalia penalti na unasema da, hii penalti kweli. Na kuna penalti inatolewa unamwona mtu kaguswa Kwa hiyo hatuwezi kuwa na ligi ambayo matokeo yanapatikana sisi wenyewe mashabiki tunabaki tunasema ile penalti iliyotolewa au fulani kapewa penalti. No, tuwe na ligi ambayo ni ya haki na uwazi. Sasa hivi Azam wanatuonyeshea matukio vizuri, japo Azam nao wajitathmini. Kuna matukio mengine yanakuwa babaifu, wanaonyesha mara moja tu, kama na wao vile wanakuwa wamepewa kitu. Waonyeshe matukio kwa uwazi na ukweli. Tunahitaji kuwa na ligi bora ili tuwe na timu ambazo zinaenda kuwakilisha nchi kwa ubora na uwezo ambazo zitatupa kitu kwenye nchi na si vinginevyo.
Kwa kauli yako umeungana na upande wa pili na nilio waliopo kwenye bodi wajiuzuru.
Sijaungana nao kwa sababu wao ndio wanaopata favor kubwa. Wakikosa hiyo favor ndio wanaosema hivyo. Wangekuwa wanaongea hayo baada ya wao kupata favor kwamba tumependelewa, bodi ijiuzuru, ningewaona wana akili. Ila kwa kuwa wana akili kama alivyosema yule mwenda zake, alisemaga mwenye akili ni baba yake na rais mstaafu. Hilo naungana naye kwa sababu wamekuwa na mihemko mikubwa sana. Wamekuwa na mihemko mikubwa, wakifeva wao wanashangilia. Blaza, ukishangilia muda nanyolewa zako tia maji. Sio unashangilia mtu fulani kabebwa, hali ya kuwa ukibebwa ushangilii. Huo unakuwa sio mpira. Mpira sema ukweli. Kama anavyosema Octavian Simba, anavyosema ukweli hapo kwamba Simba hata wao wakipanga matokeo washushwe daraja, nyuma mwiko wakishusha matokeo, wakipanga matokeo washushe daraja au wakate pointi. Hauwezi kuwa unasubiri mtu fulani ndo matokeo yamekuwa upande wake ndo uongee. Ongea kwanza matokeo yakiwa upande wako wewe. Anza kwako. Huwezi kwenda kumfunda mtoto wa jirani hali ya kuwa kwako kwa kushinda. Unakuwa wewe sio baba bora. Baba bora anzia ndani kwako ndo ukamfunde mtoto wa jirani. Kwa hiyo tuwaambie tu TFF na bodi ya ligi, kwa sababu mpira hatuwezi kuishirikisha serikali moja kwa moja, kwa sababu tumeshasema mpira usiingie kwenye siasa, lakini mpira wetu upo kwenye siasa zaidi, unaendeshwa kwa mihemko na sio weledi.